Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Wema Isaac Sepetu ameweza kumfanyia mtoto wa Kajala ambaye ni Paula Kajala.
Paula Kajala.
Na hii hapa hivi inaonyesha kabisa kwamba ni kiasi gani ambavyo Wema alivyo na upendo kwa watoto. Mdada huyu nadhani one day Mungu atamjalia haja moyo wake.
Kabisa. Atapata mtoto, ni issue ya muda tu, kwa sababu tunasoma hata maandiko matakatifu anasema akina Sara waliweza kuzaa watoto wakiwa wamezeeka sana. Miaka si mia, mia na kitu huko. Lakini alikuja akapata mtoto uzeeni. Kwa hiyo watu wengi maandiko yanatukumbusha kwamba msimuongee mtu, kwa sababu kuna watu ambao walizaa wakiwa na umri umeenda sana.
Ameshakata tamaa kabisa.
Ameshakata tamaa ya kuzaa.
Alafu Mungu ndo anakuzawadia.
Mungu anakuja anakufungulia njia. Kwa hiyo bana, ni swala la muda tu, na yeye ukiamini Mungu, ukiamini Mungu kila kitu kinawezekana.
Watu wanamtukana, wanafanya nini?
Kwa watu wanaosemaga Wema, sisi tunataka mtoto, sisi tunataka ni nini? Wewe unakuta unasema vile alafu bado ni kijana, haujazaa.
Kweli. Na tunafahamu kabisa kwamba Kajala alikuwa na bifu na Wema Sepetu, lakini asivyo wamerudi katika urafiki wao.
Ushikaji wao, okay.
Urafiki ambao upo karibu sana na nini, unajua zile. Kila mmoja sasa hivi anaonekana na mapenzi ya dhati kwa mwenzake. Wema Sepetu akaamua kumzawadia mtoto wa Kajala, mtu ambaye alikuwa naye katika bifu hadi mambo ya abadan, abadan.
Siwezi katu.
Abadan.
Siwezi kabisa.
Mimi hata kama nikifa leo asije Kajala kunizika.
Asije kunizika.
Lakini hebu tazama leo wamerudiana, watu walikuwa wanadhania labda ni kiki na nini, lakini Wema Sepetu kaamua kuwathibitishia kabisa kwamba hii si kiki, na akamfanyia mtoto wake Kajala kitu kikubwa sana. Ni kwamba mtoto wa Kajala ambaye anaitwa Paula Kajala, Ameweza bwana kununuliwa simu ya bei ghali sana.
Paula Kajala. Na Wema.
Bei kali sana. Yaani ukisikia simu bei kali, bei kali, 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 kali.
Ndio kubali.
Mtu anafanya kazi ile pesa ambayo Wema Sepetu yake akaichukua na kumnunulia yule mtoto simu, manake wewe unaweza kufanya hata mwaka mzima.
Hujapata ile pesa.
Ya, kuna wengine hapa tunafanya kazi labda hata miaka miwili.
Ndio unapata ile pesa kabisa.
Hujapata ile pesa. Na penyewe hadi wewe umejibalance kuikamata yote. La sivyo labda utakuwa unahesabu kwamba nikijumlisha matumizi yangu ya huu mwaka wote na hela yangu ambayo ninayo inafikia ile hela.
Yeah. Kwamba ile hela ambayo ilichukua na Wema Sepetu alimnunulia mtoto wa Kajala simu. Kwa huenda bana alikuwa ameshamwahidi toka siku nyingi kabla hawajakosana, takupaga zawadi mwanangu, takupa zawadi vitu nini siku nyingi.
Labda tukifaulu mtihani.
Labda kipindi kile amefaulu, kipindi amefaulu walikuwa kwenye ugomvi?
Huenda.
Unaona, kwa hiyo huenda kwa ameshamwahidi kwamba ukishafaulu mwanangu nitakupa zawadi, Ukifanya hiki mwanangu nitakupa zawadi.
Nitakupa zawadi.
Sasa ilikuwa inasubiriwa muda mrefu sana. Na juzi wametoka kwenye bifu na bifu limekata tu sasa hivi, alafu Wema anamzawadia zawadi ya milioni kadhaa.
By the way, amemnunulia simu aina ya, hebu kwanza tumsikilize hapo anaongea mwenyewe, alafu tuje tuzungumze kwamba hiyo simu ya iPhone 11 Pro 4 Max inauzwa shilingi ngapi na nini, unajua zile. Alafu tutajuzana vingi zaidi.
Naomba niwe rafiki yake. Yeah, auntie yangu Wema kanunulia 11 Pro Max, sio kiki. I love your mom, nataka nimpe range. Anayo ya kwake, she doesn't need yours. Nakupenda Sakina from USA. From USA, USA.
Sasa kama ambavyo umemsikia hapo mtoto akijieleza mwenyewe, yuko pamoja na mama yake na anasema kabisa kwamba hii si kiki jamani. Sasa unajua tena mambo ya bongo bongo.
Yeah, Watanzania waga wachelewi. Unajua mimi jana niliona amepost ile, aliweka kwenye Insta story akaposti ile simu. Nikasema ni cover la simu kwa sababu alikuwa amegeuza kule macho matatu kule. Yaani kule maana yake unajua ukigeuza iPhone na ile hizi iPhone hizi zinakuwa na macho matatu kule, kamera tatu zile. Sasa alikuwa amegeuza hivi akasema ni simu cover. Au watu akasema huyo bana hamna bana, ngoja. Kumbe maneno yalikuwa mengi sana mtandaoni. Wakawa wanamuongea haiwezekani Wema kabisa ni kitu kama kile. Wema yani ndo Wema ni kiki.
So akaamua kwenda live.
Si nini, akabidi aingie live na mama yake mzazi aelezee ni kweli Wema kaninunulia simu.
Akiwa na mama yake.
Umeona?
Sio kiki.
Sio kiki.
Unajua tena watu kikweli kibongo bongo nitakiwa tuwe makini bwana.
Sana.
Mtu unaweza ukashangaa.
Wanatulisha, wanatupaka uji kwenye midomo. Tunaanza kujilambalamba, tunaamini ni ukweli kumbe hamna. Na kama ni kweli basi Wema ana moto.
Sana. Kwa sababu ile simu inauzwa zaidi ya milioni 2 na laki nane.
Na ya kibongo bongo.
Kibongo bongo.
Kwa hela za Kitanzania milioni mbili na laki nane.
Milioni nane.
Tufanye laki tatu.
Milioni 3 yani. Milioni 3.
Kwa haraka haraka.
Haraka haraka ni ile
Kwa sababu matajiri yake tunapigia haraka haraka.
Na huwa hataki kwamba si milioni 2 na laki saba, tufanye milioni hiyo, fanya ikamilisha kabisa hela. Hiyo milioni 3. Kwa hiyo hiyo milioni 3 maana yake Wema kama anaweza kutoa milioni 3, Wema ana pesa.
Yeah.
Yaani unatoa tu milioni 3 kwenda kumnunulia zawadi mtu fulani, basi yule mtu ana pesa. Kwa hiyo Wema sio kuchukua kizembe. Mimi nikamwona kumbe movie inalipa bana. Ndio maana tunaangania wengine bana. Wanaangalia tu kwenye movie. Kumbe movie zina hela bana. Wema anapata pesa.
Sasa ya tegemei movie.
Ana mambo mengi wewe.
Ana biashara zingi, ana nyingi.
Biashara zingine, Okay.
Ukiangalia kama ana ile nanili yake app Wema, ana YouTube channel, bado ana series yake, ana li Karma.
App yake. Karma.
Bado ana matangazo kwenye account yake Instagram, bado sijui ana manywele, bado ni yani ko unakuta na vitu vingi sana.
Vingi sana.
Ni brand ambassador wa nywele, sijui unakuta zile.
Wa nywele, ya.
Kwa hiyo manake
pesa anapata huku na huku.
Ya pesa anaingiza.
Kwa milioni 3 kutoa yeye ni kawaida sana yani. Kwa maana yake hata kama kwa mwezi anaingiza milioni 10 au milioni 5, milioni 7, milioni 6, kumpa kujipanga ndani ya miezi mitatu, au ni kama nikishafika miezi 3 kama naingiza milioni 6 nitakuwa na milioni 18. Kutoa milioni 3 na kumpa mtoto kawaida sana. Kwa maana yake anakuwa milioni 15. Alafu kiba zaidi kizuri zaidi yuko peke yake, alafu bado tena ana mpenzi. Na mamake sio kama anaweza kumtegemea, mamake yuko vizuri kipesa. Ana dada zake pia unajua, ana dogo, ana mdogo, ana dada yake ndio mdogo sijui oga, wapo watatu unajua kina Wema pale.
Wema Sepetu ndio mtoto wa mwisho.
Mtoto wa mwisho. Kwa maana yake ana dada zake pia na wenyewe wako fresh hapo kwenye, sio hawataki mambo ya mitandao. Ni wazuri sana. Mimi unajua ni siku moja wamepost picha wako wote akasema le family. Wako na mamao yeye, yani akasema bonge la familia, afu madada wote wazuri sana. Akasema Pesa ipo, wale hawaweza kalialia.
kwa pesa ipo.
Kwa Wema hela yake ile ni ya kwake tu.
Mabinti hawa magetini aga ni wazuri.
Wazuri sana. Kuwapata ni changamoto, yani kuja kumuona kwamba huyu hapa ni nani.
Hivi unaishaga noti hilo?
Wazuri sana. Alafu
Kwamba binti yoyote ambaye ni getini.
Getini, alafu wale sasa wale ndio unakutaga mdada mzuri kaolewa na mshikaji wa kawaida. Kwa sababu gani?
Ni kwa sababu unakuta labda hajatembea.
Hatoki ndani. Anakuwa anatamani nipate mwanaume. Yani unajua kuna figa point mwanamke mwenyewe anahitaji kuwa na mwanaume. Sasa siku akitoka tu nje pap akutana na kashikaji yeyote, yani mimi yeyote akikutana leo nje huyo huyo.
Yeyote atakayekutana naye.
Sitaki
Kwa hiyo ukiwa labda ndo bahati yako tunachukua namba pale tayari umeshaweka.
Yani hapo siku alafu sema sasa wale ambao washikaji ambao kidogo sura zetu aga ni ngumu huwa tunaga kuogopa. Lakini wale washikaji ambao wanajikuta wenyewe kidogo sema wangu mtoto mkali anaanza kwanza kumlia timing. Lakini sisi huwa tuna timing. Umeamua tu pap, umemwona leo dada mambo anasimama anakuwa mwepesi. Safi, niambie poa. Anahitaji namba yako kwa sababu najua niko busy, alafu najua wewe uko busy sana. Sasa nitakupataje? Unakuwa basi 07 ngapi ngapi andika. Unafusha sasa mchezo umeshaisha. Alafu unakutana baadaye unamtumia message ndo namba yangu hiyo. Alafu unamtegeshea mida sana, umeshapiga ugali wako na dagaa. Unasema sasa hapa tayari Na maji mengi, tumbo linapumulia juu.
Na maji mengi.
Unavua shati.
Kwa sababu ule ugali unaweza usishibe.
Unatakiwa upigwe maji ya kutosha. Piga jagi moja la maji afu unalala, unavua shati afu unalala tu kawaida chini tu. Sisi wauni tunalalaga chini nini, alafu unaanza naambia mtoto. Alafu mtoto unajua mtoto ni mkali kwao. Kwao kwanza ni pa hatari, alafu unajua maisha yetu sisi tunajijua sisi wenyewe. Unaanza kumwambia mtoto.
Hapo uko chini hapo.
Upo chini umelala. Safi tu si umelala. Tamani sana ungekuja kulala leo. Alafu unajua kwamba huyu mtoto
Kabinti kenye kanasema hivi, natamani ningekuwa na wewe hapo. Hakajua kidogo uko chini.
Alafu unapolala wapi yani? Yani miguu iko chini, kichwa ukiamka asubuhi umetoka kuchimba mchanga, yani kichwa kimejaa vumbi la hatari. Lakini ndio maisha sisi wa Tanzania. Hatuna namna, tutabidi tukubaliane na tunasubiri, tunasongesha siku tusubiri Mungu Ni wachache sana ambao tunaishi maisha.
Vijana wachache wa Kitanzania.
Ni wengi, sio wachache. Maisha haya, maisha haya yale mkate mara moja maji juu. Yani mwanangu ni wengi sana, sikwambie mtu. Wengi sana.
Bwana, ndio hivyo, Kajala mtoto wake ameweza kununuliwa simu na Wema, ni kitu ambacho watu wengi sana wameweza kushangazwa nacho.
Kabisa.
Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.